Linapokuja suala la uongozi, tunamuona Sokoine kama kiongozi na mwanasiasa mzalendo na mwajibikaji. Kitabu kinaonesha jinsi Sokoine alivyohudumu kwa weledi na uadilifu mkubwa katika nafasi zote za uongozi alizohudumu. Alikuwa waziri mkuu kwa awamu mbili tofauti. Hii ilichangiwa na uchapakazi na uaminifu wake kwa mamlaka yake ya uteuzi na kwa wananchi wote wa Tanzania. Sokoine alitekeleza wajibu wake kikamilifu kama msimamizi wa shughuli za kila siku za serikali katika kipindi kigumu. Alisimama imara katika kipindi ambacho nchi ilikumbwa na changamoto za kiuchumi, uhaba wa chakula, miundombinu duni na changamoto katika sekta za viwanda na afya. Funzo kubwa zaidi kiuongozi kutoka kwa Sokoine ni uaminifu, nidhamu na uchapakazi. Na hii mimi pamoja na vijana wa leo tunatakiwa kujifunza hapa. Sifa ambazo ningependa kuzisisitiza kwa viongozi wa sasa na wajao. Sokoine alikuwa mwaminifu sana kwa mamlaka yake ya uteuzi na kwa wananchi. Ndio maana haishangazi kwamba alikasimiwa majukumu mengi na makubwa ikiwemo waziri mkuu katika umri mdogo. Katika hili tunajifunza kwamba ukiwa mwadilifu na mchapakazi, huna haja ya kukimbizana na vyeo, bali vyeo vitakufuata ulipo.